Air Bed and Breakfast ndilo jina la urefu la Airbnb. Airbnb ni jina ambalo limekuwa maarufu sana nchini Kenya. Je, Airbnb ni nini? Maana yake ni nini? Mtazamaji, Airbnb ni kampuni ya Kimarekani. Karibu kwenye makala haya ya historia na chimbuko la Airbnb, yani Air Bed and Breakfast, iliyoanzishwa kule Marekani. Keti kitako nikaweze kukuburudisha, nikuletee makala haya ya teknolojia. Leo nakuletea chimbuko na historia ya Airbnb. Je, Airbnb maana yake nini? Ilianzia wapi? Lini? Na madhumuni yake yalikuwa yepi? Keti kitako mtazamaji, nikuletee historia ya Airbnb. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni Halisi Kenya Studios. Mwandalizi wa makala haya ni Jackson Alwang'a. Airbnb ni kampuni ya Kimarekani inayoendesha soko la mtandaoni kwa ukuaji wa nyumbani wa muda mfupi na mrefu na uzoefu. Kampuni hii hufanya kazi kama wakala na kutoza ada kutoka kwa kila uhifadhi. Kampuni hiyo ilianzishwa mwaka wa 2008 na Brian Chesky, Nathan Bleszinski na Joe Gebbia. Watatu hao walikuwa wanafunzi kule Marekani na walikuwa wanapitia shida sana kwa kupata uhifadhi. Siku moja kulikuwa na kongamano la kibiashara kule Francisco, ndipo walipopata wazo la kuweza kupeana nyumba yao kwa ajili ya wageni waliofika kule kwenye kongamano hilo. Madhumuni ya kuanzishwa kwa Airbnb ilikuwa kuwapa hifadhi wageni wa kigeni waliosafiri kuenda Marekani kwa ajili ya biashara, kongamano na shughuli zingine za kibiashara. Hii ni baada ya waanzilishi Brian Chesky na Joe Gebbia kutatizika kupata mahali pa kulala walipokuwa kwenye safari ya kibiashara kule Francisco. Waliamua kubadilisha nyumba yao kuwa chumba cha kupeana kwa ada kwa wale waliofika kwa ajili ya kongamano la biashara. Naam, ina maana kuwa sababu ya kuanzisha kampuni hii ya Airbnb ilikuwa iwe kama dalali kwa wale wangependa kupata chumba cha kulala. Tunapata kuelewa kuwa Airbnb ilikuwa wazo la Marekani. Swali kuu linabaki, je, jina Airbnb lilifika vipi Afrika, haswa Kenya, ambako tumeshuhudia visa vya uuaji kwenye vyumba hivyo, huku waathiriwa wakiwa watoto wa kike. Baada ya Airbnb kuanzishwa kule Marekani, hatimaye jina hilo na kampuni hiyo na teknolojia hiyo ya mtandaoni ilifika Kenya mwaka huo huo wa 2008. Airbnb, yani Air Bed and Breakfast, ndilo jina ambalo lilikuwa limejulikana sana Kenya. Air Bed and Breakfast iliundwa kama njia ya bei nafuu ya malazi kwa mteja wa kawaida wa sekta ya hoteli. Ni jukwaa la mtandaoni linalounganisha watu binafsi wanaotaka kukodisha nyumba zao kwa watu wanaotafuta makao katika eneo hilo. Tunaelewa kwamba Airbnb ni teknolojia ya mtandaoni. Teknolojia hii inafanya kazi vipi? Yaani, mimi nikiwa nina nyumba na ninataka kuweza kukodisha nyumba hiyo kwa wageni wanaofika nchini, basi nitaingia kwenye mtandao huo wa Airbnb nikaweze kuweka nyumba yangu pale, maelezo na kila kitu, ili mgeni atakayefika akaweze kuingia kwenye mtandao ule na akaweze kuangalia nafasi ya nyumba. Biashara hiyo ilikuwa Kenya kwa kasi sana na hata ulimwenguni kote, maana Wakenya si watu wa kuachwa nyuma, haswa kwenye sekta ya teknolojia. Kufikia mwaka wa 2023 kulikuwa na zaidi ya uorodheshaji milioni 6 ulimwenguni na zaidi ya waandaaji milioni 4 ulimwenguni wa Airbnb. Nchini Kenya kuna zaidi ya matangazo 10,000 ya Wakenya kwenye Airbnb, yani Air Bed and Breakfast. Tukiangalia jina hilo la Air Bed and Breakfast, tunapata kuwa Madhumuni yake ilikuwa tu kupata mahali pa kulala, kisha ukaweze kupata kiamsha kinywa na kuondoka. Lakini jinsi teknolojia hiyo iliendelea kukua, basi ikawa Air BnB ni mahali ambako unaweza kukodisha zaidi ya mwezi mmoja kwa ajili ya kukaa pale ili ukaweze kufanya na kukamilisha shughuli zako. Air BnB ni biashara ambayo wafaa wafanye biashara wale ambao wanasafiri nchi za kigeni, wale ambao wanasafiri kaunti za kigeni kwa ajili ya biashara. Lakini Air BnB, yani Air Bed and Breakfast, nchini Kenya imegeuka mahali pa mauaji. Wanaume wanawahadaa dada zetu kuwapeleka kule, kisha wanatekeleza mauaji. Tukome tabia hiyo mbaya na turudi tutazame madhumuni ya kuanzishwa kwa Air BnB. Air BnB, mtazamaji, haikuanzishwa kwa ajili ya ukahaba, haikuanzishwa kwa ajili ya umalaya. Ilianzishwa kwa wafanyi biashara wale ambao wanasafiri kwenye safari zao za kibiashara. Ina maana kwamba ikiwa wewe ni mfanyabiashara unakaa nchi ama kaunti ya Kakamega, umeenda kule Mombasa kwa ajili ya shughuli ya kibiashara, basi unaweza ukapata Air BnB mtandaoni na ukaweze kukodisha ili ukaweze kupata uhifadhi wa ule muda utakaokuwa kule Mombasa. Kama wewe unatoka Tanzania na una safari ya kibiashara nchini Kenya, basi utafika jijini Nairobi na kuweza kuingia mtandaoni kuangalia nafasi kwenye Air BnB na ukaweze kukodisha nyumba yako kwa ajili ya shughuli yako pale. Naam, mtazamaji, wakati mwanzilishi wa Air BnB alipofikiria kuanzisha kampuni hiyo, mawazo yake yalikuwa safi sana. Hakuwa na madhumuni ya kuanzisha chumba cha kufikia wapenzi, la hasha. Naam, mtazamaji wangu, hiyo ndiyo historia fupi ya chimbuko la Air BnB, yani Air Bed and Breakfast. Makala haya yameletwa kwako na Halisi Kenya Studios na mwandalizi ni Jackson Alwang'a. Kwa heri kwa sasa.